Info Channel. Subscribe now.
Eh bwana, tupo na Stan Boy bwana.
Stan Rhymes.
Stan Rhymes. Stan Rhymes, mwamba mzee fulani freestyle. Freestyle is kweli ama ni freestyle za kuandika, sio zile za kichwani?
Style kweli, freestyle kweli mzee.
Ile ya hapo kwa hapo.
Kwa papo napiga.
Si zile za kuandika.
Yaani za kuandika napiga, papo kwa papo pia napiga.
Sasa hapa kwa mfano nikikwambia uchane hapo za papo kwa papo utachana nini?
Yeah, papo kwa papo naweza nikakwambia niko na mwana, tunatazamana usoni, tunaangaliana na nimeshika hii mic yake imeandikwa Gangana. Yeah, mistari na chana haina kurudia. Nikigeuza huku hii mic imeandika tunatupia. Na si wenyewe pia tumetupia. Jamaa chini ana raba ametupia. Hii raba hata jana alivaa, kwa hiyo leo ameirudia.
Sijarudia, pumbavu. Pumbavu zako sijarudia. Eh bwana, kutoka Njombe nilikusikia ukichana ukaniambia kuna watu wanachana fresh.
Yeah, Njombe Town.
Freestyle zinawatoa lakini wengine wanaimba. Yaani nyimbo za kuimba zile ambazo wameenda studio kurekodi si sana, na ukamtolea mfano kama Young Lunya hivi. Yes. Unafikiri ngoma zake hazitambai kama ilivyokuwa freestyle?
Young Lunya kwanza mpaka namzungumzia ni rapper ambaye namkubali na ujua uwezo wake vizuri, ni mkali. Nimeanza kumfuatilia tangu yuko OMG, walivyotoka pale OMG kuna ngoma mbili tatu kadhaa alifanya, akaanza kufanya zile freestyle. Nilichogundua ni kwamba ngoma za kawaida, sio kwa Young Lunya tu, ngoma za kawaida huwa hazina nguvu kubwa kwa marapa, tofauti na wakifanya freestyle, zile ngoma ambazo zinakuwa hazina content. Yani sijazungumzia kitu, nimezungumzia tu michano hapa, nimejisifia hapa, nimeongezea, nimeongelea sijui Wema Sepetu, sijui Bongo Movie, yani nimechanganya changanya vitu.
Unaweza ukataja vitu hivyo pia, tunazungumzia vitu.
Ah no, huwa yani ile pale huwa inakuwa ina uwanja mpana, yani haijakulimit kwamba kwa mfano Starehe Feruzi, si anazungumzia ukimwi tu, huwa haiwi rahisi sana kugundua kwamba
Unatofautisha flowing. Unataka kuniambia kwamba marapa sasa hivi hawezi kuandika topic, hawawezi yani kutoa kitu kikaeleweka topic ambayo ameenda kurekodi, ila anaweza akajichanua tu kwa vitu vingine tofauti vingi, labda pengine kwa wakati mmoja huwezi kuzungumzia kitu kimoja tu kikaeleweka, ujumbe ukatambaa, ngoma ikatamba kama wale marapa wa zamani.
ya siku hizi wengi sio wazuri sana kwenye kucheza na topic moja, sio wazuri wengi. Naweza nikasema ndio maana huwa najiona mimi tu, mimi unajua na mahangover na magero na ngoma kama hangover na ngoma kama ghetto. Mimi wanapenda sana kucheza na content hizo freestyle ambazo wanaandika wao ndo zinawapa kiki kubwa kuliko ngoma kamili. Mimi zile wana freestyle tu bila kuandika, yani zile mimi napiga tu siandiki. Ukiona nakaa kuandika ujue kuna content. Yani na ngoma kama ghetto, ghetto pale nimechana, umesikia nimezungumzia mgeto fulani mbaya mbaya hivi. Haya, kuna storytelling kama Hangover. Hangover ni story ya pombe ambayo nimezungumzia jana, nilitinga na nini. Sasa kuna madhara yale ukilewa yanaanza kujitokeza na nini na nini, vitu kama hivyo.
Telling unanikumbusha kina Jmo, kina Soggy Doggy nini.
Ya, sasa umeona kina Soggy Doggy kina Jmo walivyokuwa wanacheza vizuri na content. Siku hizi watu wale hatuna.
Hiyo inasababishwa na nini?
Hiyo sasa inatokana na yani tunavyozidi kwenda, kizazi tunavyozidi kwenda mbele, kuna baadhi ya watu tunazidi kuwapoteza. Yani kuna watu wanakuja ambao sio wazito vile.
Lakini kuna wambo wanapiga ma freestyle, unaweza ukabaki na topic moja kwa muda mrefu kwenye freestyle. Uwezo kina Kado Kitengo nini?
Ya, Kado Kitengo wanaweza kufanya hiyo. Ya, of course Kado naweza nikasema kweli hujakosea, anaweza kufanya hivyo tena bila kuandika, sababu Kado mimi ndo mpinzani wangu mkubwa, tushafanya naye battle nyingi, japo kila battle huwa namkalisha.
Baba, mbona unajisifu sana wewe? Serious? Unamkalisha Kado?
Sijisifu we
Kwenye ile freestyle battle ya sit battle.
City Rap Battles, angalia battle ambazo tumefanya mimi na Kado, battle nyingi sana nimemkalisha. Yaani sio battle nyingi, Kado hajawahi kushinda battle na mimi hivi tumesimama tunachanana akashinda. Hatujapata nafasi ile kama wenzetu akina Young Lunya na wale wanapata nafasi kubwa babu.
Wewe unafikiri kwa nini unapata nafasi?
Wanapata nafasi kutokana na wale wana management. Ukishakuwa na management hata media na wadau mbalimbali ni rahisi sana.
Kuna kitu alichokuwa nakifanya Kado. Kado alikuwa na management la nini? Yes. Sasa hivi ndio watu wanamfuata. Lakini amekaza mwenyewe.
Kado kakaza mwenyewe, lakini pale alipo bado sio pale Kado anapotakiwa kuwa. Kado bado kuna safari ndefu sana bado Kado anatakiwa asonge ili afike pale ambapo Kado anatakiwa awe.
Maliza na lile ghetto chafu chafu.
Yeah, ile inasema halina tiles wala gypsum, ghetto na stick mini chipian, nipakate kwangu saki vipyan, siwezi kudharau chakale sababu ya kipya, mnaponda ghetto langu kwani kodi mnanilipia, ukuta hauna rangi umejaa nyufa, likija tetemeko na dondokewa unakufa, hakuna mkulima Walkman wala bufa, chumba cha pili ya kiplay magoma ndo tunaruka, no furniture henka tumegonga misumari, kuna kunguni ukiwa mtoto wa mama basi ulali, mademu wanaojua maisha wanatukubali, ila masista du wengi wanatukalia mbali, ati wanasema ili ghetto so hadhi yao, wakati wengi hapa pazuri kuliko kwao. Yani wanatujaji sisi kwa maslahi yao, nasi tunawatemaga tu tukishapiga bao.
Vipi watu na Instagram?
Yeah, mi napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Stan Rhymes, yani unaandika Stan_Rhymes. Spelling zangu mi ni STANRHYMES. Pia Instagram napatikana hivyo hivyo. Instagram napatikana Stan Rhymes, Facebook Stan Rhymes, Twitter Stan Rhymes, YouTube Stan Rhymes. Kote mi natumia Stan Rhymes.
GanganaInfoChannel. Subscribe now.